Zoezi la maboresho ya mfumo wa LUKU ambayo tunatarajia kulianza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu katika mikoa ya Mwanza, Mara, Simiyu, Geita, Katavi, Shinyanga, Tabora. Dhumuni ya kufanya zoezi hili ni ili kuendana na mabadiliko ya viwango vya mita za LUKU vya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi la maboresho ya LUKU kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama katika mita za LUKU nchini. Na zoezi hili litakapofanyika tarehe 1 mwezi wa 6 litawahusisha wateja wote ambao wanatumia huduma ya mita za LUKU katika nyumba au sehemu zao za biashara. Kitakachofanyika kwa mteja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, atakaponunua umeme kwa mara ya kwanza, kwa hiyo tarehe 1 atapata token za LUKU katika makundi matatu. Itakuwa risiti yake ya malipo itakuwa na jumla ya tarakimu 60 katika makundi matatu, ambapo mteja anatakiwa kuingiza kundi la kwanza na kubonyeza okay, kundi la pili atabonyeza okay, na kundi la tatu ambao utakuwa ni umeme wake atakaokuwa ameununua. Kwa hiyo kundi la kwanza na kundi la pili la tarakimu hizi kwa maana ya token za key change zitahusu maboresho ambayo tutakuwa tumeyafanya, na kundi la tatu litakuwa umeme wake ambao ameununua ili uweze kuingia. Na baada ya hapo mteja ataendelea kununua huduma ya umeme, atapata zile token 20 kama ambavyo utaratibu wa kawaida tumeuzoea. Ukinunua LUKU unapata zile token 20. Kwa hiyo ili zoezi la kuingiza tarakimu 60 itakuwa tu ni mara moja ili kumwezesha mteja kufanya hayo mabadiliko. Nipende kuwakumbusha wateja ambao wananunuaga umeme wa ziada. Mwingine ananunua umeme lakini hajautumia, ameuhifadhi, anataka kuweka baadaye. Kabla hujaingiza hizi token za mabadiliko kwa maana ya key change tokens, unapaswa kuingiza umeme wako kwanza, ule wa zamani, hakikisha umeingia ndipo ufanye mabadiliko, kwa sababu kutokufanya hivyo kutakufanya uupoteze umeme wako iwapo utaingiza token za mabadiliko kabla ya umeme wako wa nyuma ambao utakuwa umeununua. Zoezi hili ni la bure wala halina gharama yoyote, na TANESCO tumejipanga vizuri kwa upande wa kuelimisha wateja, lakini pia kwa upande wa msaada kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kufanya zoezi hili. Tulianza zoezi hili katika mkoa wa Kigoma na tumeshafanikiwa kwa sehemu kubwa, na ni zoezi ambalo linaendelea. Sasa ni zamu ya mikoa hii niliyoitaja. Baada ya hapa sasa tutakuwa tukielekea katika maeneo mengine kwa awamu. Kwa hiyo wateja wetu katika maeneo mengine kote nchini ambako bado hawajafikiwa na zoezi hili, tunaomba waendelee kuwa watulivu. Na wakati ambapo tutakuwa tumekaribia kuingia katika maeneo yao, basi tutawatangazia kama tunavyowatangazia leo kwa wakazi wa mikoa hii ili waweze kuwezesha mabadiliko yao kufanyika katika mita zao. Niwasihi wakazi wa mikoa hii ambayo nimeitaja kuwezesha zoezi hili kufanyika ili basi tuweze kufanikisha kuendana na viwango vya mabadiliko ya kimataifa kwenye upande wa mita za LUKU, lakini pia kuongeza ufanisi na usalama katika mita zao. Toe wito kwa wateja wetu na wakazi wa mkoa wa Mwanza. Tunapata changamoto katika upande wa wizi wa mita. Imekuwa ni changamoto kubwa kwa shirika letu na tunapata shida na tunaingia hasara, lakini pia inasababisha usumbufu mkubwa kwa wateja ambao wanakuwa wameibiwa mita zao. Kwa hiyo niwaombe tuwe walinzi wa kulinda miundombinu yetu ili basi shirika liweze kuendelea kufanya kazi zake kwa ufanisi na kuweza kuwahudumia wananchi bila changamoto yoyote.
Kwa zoezi hili ambalo linakwenda kufanywa na shirika la umeme nchini TANESCO kwa ajili ya kuboresha mita za umeme, kwangu mimi kama mteja naona ni zoezi zuri, na wamesema kabisa kwamba linakwenda kuboresha huduma, na tunaamini kwamba sasa yale matatizo ambayo tulikuwa tunayapata kipindi cha nyuma, unanunua luku unachelewa kupata message, unachelewa kupata zile token, unakaa muda mrefu bila kupata huduma ya umeme. Tunaamini kwamba sasa linakwenda kufikia mwisho na maboresho haya yanakwenda kujibu changamoto zote hizo, na tunaamini kwamba sasa kwa mteja wa TANESCO tukinunua umeme tutakuwa tunapata zile token kwa wakati ili kurahisisha sasa upatikanaji wa huduma ya nishati ya umeme. Wanaobainika, wanaokamatwa kuhusiana na wizi wa mita wafikishwe mahakamani na sheria ichukue mkondo wake.
Mfumo uko sawa, kwa sababu huyu hata juzi kuna mfanyakazi hapo TANESCO wanasema wizi umeshamiri